Tardo na manza habata kutobola.
Mkoa wa Kivu Kusini ni moja ya mikoa iliyoathirika sana na mlipuko wa mpox. Hapa katika kituo cha afya cha Miti Muresa ndani ya kundi la Kavumu, hali ni ya kutisha. Hapa kila wiki visa vipya zaidi ya 35 vya mpox vinarekodiwa, ikionyesha ukubwa wa mgogoro wa afya. Kati ya wagonjwa 800 ambao tayari wametibiwa, vifo 8 vimekwisha rekodiwa. Kwa Daktari Musole Mlamba Mumva Robert, mkurugenzi wa kituo cha hospitali cha Kavumu, miundombinu ni dhaifu kushughulikia ukubwa wa ugonjwa huu.
La situation est vraiment grave et on est tellement débordé parce qu'on a une petite capacité d'accueil, mais on est vraiment hyper fréquenté.
Hali ni mbaya sana, tumebanwa sana. Tuna uwezo mdogo wa kupokea wagonjwa, lakini tunakabiliwa na msongamano mkubwa. Changamoto ambazo tunazo katika kukabiliana na ugonjwa huu ni nafasi ya kupokea wagonjwa.
Le premier défi qu'on a dans cette riposte, c'est
Changamoto ya pili ni upatikanaji wa madawa, na changamoto ya tatu ni motisha kwa wafanyakazi.
l'espace d'hébergement des malades. Le deuxième défi qu'on a, c'est la disponibilité des médicaments.
Ni muhimu kusema kuwa tumekuwa katika mapambano haya kwa miezi mitatu, lakini hakuna mfanyakazi aliyewahi kupata motisha inayofaa kulingana na janga hili.
Et on a vraiment un souci avec les médicaments. Mais aucun personnel n'a déjà eu une motivation appropriée par rapport à cette épidémie.
Kwa bahati mbaya, mapambano dhidi ya mpox pia yameathiri wale wanaopigana mstari wa mbele. Daktari Musole alibainisha kuwa wafanyakazi watatu wa afya tayari wamepata ugonjwa huu huku wakitibu wagonjwa. Miongoni mwa kesi mbaya zaidi ni Ajibiwa Safari, mtoto mchanga wa mwezi mmoja tu anayekabiliwa na matatizo makubwa ya kupumua katika chumba cha uangalizi maalum.
Ça va, on peut aller.
Daktari Musole alieleza kuwa nafasi ya mtoto huyu kupona ni ndogo kutokana na mfumo wake wa kinga kuwa dhaifu.
Asante. La peau a été vraiment... Avec son âge de un mois, s'aggrave aussi la situation.
Kwa umri wake wa mwezi mmoja, hali inakuwa mbaya zaidi kwa sababu akiwa na umri huo bado hana nguvu kwenye mfumo wa kinga.
Parce qu'avec un mois de vie, on n'est pas encore fort sur le plan immunitaire.
Watoto wengi ambao wamekufa hapa kwetu wana umri kati ya mwezi mmoja na miaka miwili.
La plupart des enfants qui sont morts ici chez nous, ils sont compris entre un mois et 2 ans.
Watu wachache wa umri wa utu uzima wanaohesabika kwa vidole pia wamepata ugonjwa huu. Bwana Dunia Nyamuganda ambaye ameathirika na mpox, kwa bahati mbaya alimwambukiza mke wake aliyekuja kumtembelea katika kituo cha matibabu. Sasa wote wawili wamelazwa wakipambana na ugonjwa huu unaoharibu maisha.
Narangilwala yandangiraga
Mimi ndiye niliathirika kwanza na ugonjwa huu.
yari omwezi
Ilikuwa mwezi mmoja uliopita nilipokuja hapa kupokea matibabu.
yandangira nyono nyerangirangira mukundangira
Mke wangu alikuwa akiniletea chakula hapa. Leo ni siku 15 tangu nilipoanza kupokea matibabu hapa.
nagiye nomundu okubufumu ndire nomundu okubufumu mama aronda anderere
Jana mke wangu alikuja na kuniambia kuwa tayari ameathirika na ugonjwa huu ambao ulianza kwenye shingo yake.
ebiryo narya ndwaba lyayisha ndwada ndikuya murwarire chinyamulitire naye munyumira
Alisema kwamba tayari ni siku 4 tangu ugonjwa huo umshambulie.
ndwaba bamubwira oku bagaba ngohere nabo balinga nawe ojomukire obufumu.
Tulimwambia abaki ili aanze matibabu. Familia za wagonjwa zinaendelea kuwahudumia wapendwa wao licha ya hatari kubwa ya maambukizi. Mapendo Rosette anamhudumia mdogo wake Murula Josue hapa, anadai kwamba hana hofu yoyote.
Sasa ogopa na siwezi ogopa juu nishachunga mwingine na akapona.
Ninaweza kuwa na hofu au nisiwe nayo kwa sababu tayari nimewahi kuhudumia mwingine ambaye tayari amepona.
Tuko tunamnawisha, tunalala shibote, vile vyote hakuna hata shida.
Ninamhudumia, tunalala pamoja, hakuna tatizo lolote. Wakati chanjo dhidi ya homa ya nyani ikitarajiwa kufika wiki hii katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutoa matumaini ya kudhibiti mlipuko huu, bado Wakongomani wengi hawajaelimishwa kuhusu ugonjwa huu na hatua za kinga.